Mkurugenzi Mkuu wa Mashtaka nchini Bi Swaleh Mganga amewataka wananchi wote wanaofanya shughuli za kilimo katika eneo la hifadhi bonde la Kilombero ambalo linachangia maji zaidi ya asilimia 65 kwenye mradi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere kusitisha shughuli hizo na kuondoka haraka kabla ya hatua ya kisheria kuchukuliwa dhidi yao. Mganga ametoa agizo hilo wakati wa kufungua ofisi ya taifa ya mashtaka katika wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro na kuwataka wananchi wote kuacha mara moja kufanya shughuli hizo katika hifadhi ya bonde la Kilombero.
Hatuwezi kuona mradi huo unakufa kwa sababu ya maslahi ya watu. Niwaombe ndugu zangu wa hizi wilaya zinazopitiwa na bonde la Kilombero, tutafute maeneo mengine ya kulima, hayo maeneo ya bonde tuyaache. Viongozi wetu wa dini mtusaidie, mwaelimishe wananchi. Hatutapenda kuona watu wengi tunawajaza gerezani, lakini tunapenda wakae nje wafanye mambo ya maendeleo. Na wote wanaofanya kazi za kilimo kwenye eneo hilo wajue ni hasara, watakamatwa, watafungwa, lakini hizo mali wanazotumia kama matrekta yatataifishwa.
Nao wakuu wa wilaya za Malinyi na Kilombero wakatoa shukrani kwa kufunguliwa kwa ofisi ya taifa ya mashtaka nchini, huku wakieleza changamoto za utoaji haki katika maeneo yao.
Wamesogezewa huduma. Natambua kwamba awali hii huduma kwa wananchi wa Malinyi walikuwa wanaipata takriban kilomita 384 kutoka walipo, kwa sababu hii huduma ilikuwa inapatikana Morogoro. Kwa na imani kabisa wananchi wetu watafarijika, lakini hata ile haki iliyokuwa inapotea kwa sababu ya umbali, kwa sababu ya kushindwa kufika Morogoro, sasa itapatikana kwa wakati. Kwa hiyo ni matumaini yetu sisi watu wa Malinyi kwamba hii huduma itatusaidia sana, lakini na haki zao sasa zitapatikana kwa wakati.
Nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa kuguswa na haki za wananchi wanyonge wa nchi hii, hatimaye kuona kuna umuhimu wa Kilombero kuja kufunguliwa ofisi hii. Binafsi nashukuru kwa sababu mimi kama mkuu wa wilaya kwenye nafasi yangu nimekuwa nikipokea malalamiko mengi ya wananchi. Nimejiwekea utaratibu wa kusikiliza shida za wananchi siku tatu katika wiki, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Hata baadhi ya wananchi waliokuwepo hapa ni wale ambao wananisubiri mimi sasa nirudi ofisini. Malalamiko wanayokuja nayo kwangu ni mengi, yakiwemo pia na ucheleweshaji wa kesi, na nimeweka siku tatu kwa sababu sehemu nyingine madisi wanaweka siku moja katika wiki, lakini mimi nimeweka siku tatu kwa maana kwamba akinikosa Jumatatu basi ana nafasi ya kuniona Jumatano, na akinikosa Jumatano ajue Ijumaa anaweza kuniona. Sasa sehemu nyingine niliona nisiweke siku moja, kwa sababu akinikosa sei Jumatatu iwe mpaka Jumatatu ya wiki nyingine. Niko na hapana, niweke siku tatu ndani ya wiki, ili moja kati ya siku hizo nitakutana na wananchi hao na kusikiliza shida zao.
Kwa upande wake, mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Morogoro, Janet Machulia, amesema miongoni mwa malalamiko ya wananchi ni kucheleweshwa kwa mashauri.
Na kwa salamu kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU nchini, anatoa pongezi nyingi sana kwa ajili ya jambo hili, kwa sababu tukio hili ni kubwa, na hususan kama tulivyosikia kwenye sala, viongozi wetu wameendelea kusisitiza kwamba haki, haki, haki. Kuwasogezea wananchi huduma maana yake ni kuwakaribishia haki. Haki haitachelewa, lakini itaonekana pia kwamba inatendeka. Basi sisi tunatoa pongezi nyingi, lakini kwa kuwa sisi ni wadau msingi na kipekee kwamba mamlaka yako pia yanatuhusu, Basi tutaendelea kutoa ushirikiano, na kwa sasa tunatarajia kwamba malalamiko ya rushwa yatapungua, kwa sababu wakati mwingine malalamiko ni matokeo ya watu kucheleweshewa haki, lakini kama hili litafanyika, tuna imani kubwa kabisa kwamba malalamiko yatapungua.
Nao baadhi ya wananchi wakawa na haya ya kusema juu ya serikali.
Ofisi hii ya uendeshaji wa mashtaka katika wilaya hii mojawapo itatupunguzia matatizo ya wasiojua sheria ili kupata mwelekeo wa kujua sheria sasa. Yaani maelekezo mengi sana wanayakosa, walikuwa wanayakosa kwa sababu ya uwezo. Kwa sababu ilikuwa kama unataka kwenda kupata uelezo wa sheria kwa wakili inabidi ulipie. Kwa hivyo sasa hivi ujio huu itakuwa ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi zaidi.
Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ujio wake kwa hapa Ifakara au kwa mkoa wa wilaya ya Kilombero, Ulanga na Malinyi, tunashukuru sana kwa sababu haki wengi walishindwa kuipata kutokana na umbali wa kutoka hapa mpaka Morogoro. Mwingine ni mtu mzima, mwingine hana uwezo. Sasa kwa ujio wa hapa imekuwa ni rahisi zaidi. Kwanza tutakuwa tunauweza kuacha ule msongamano kwa mkuu wa wilaya, kila siku nakuja nafasi nyingine upate, amekwenda amesafiri. Lakini kwa ujio wa hii ofisi tunashukuru kwamba unaweza ukaingia na pale pale ukapata uvumbuzi.
Nikiripoti kutoka hapa Kilombero mkoani Morogoro, Livinus Kigange, Promo Online TV.